Asante kwa kuja kutusaidia kwa matanga ndugu yangu. Mimi naitwangu Rifat Ingosi, ni mkubwa wa ndugu yangu Safania.
Hamjambo, hamjambo wote wenye mmekuja kusimama na sisi. Tunashukuru Mungu kwa uwepo wenu, kwa kututembelea, kutushikilia, kwa yote mmetenda. Wacha niseme Mungu awabariki. Mimi ni last born baby sister wa Safania, ambaye simtambui Safania kama ndugu hata kidogo. Safania alikuwa rafiki wa karibu. Safania was my mentor. He was the shoulder I leaned on all this while. He was my comforter, my confidant. Kuna vitu Safania anajua ya kunihusu ambapo hakuna yeyote anajua. Hata dada yangu hajui, watoto wake hawajui, mama hajui. Nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, popote nilipokuwa naumia, nimecheza, nimejiangusha, the only thing Safania could tell me was, "Asante, nindio bakhana." Yani, he was never negative in everything he did. In whatever he did, he looked at things from the positive side. Bwana asifiwe. Nikifikiria ni mchezo, watoto wangu pia wote wamekuwa wanamjua mara ya kwanza kwamba yeye ndio mjomba, na pia wakiwa wanatembea na yeye, wakiumia pia anasema tu, wakiumia anawaambia tu, "Nindio basatsa, nindio bakhana." Bwana asifiwe. And then I know things about Safania that nobody else knows. Kama wakosera khu Safania, ube mwana wabo, ube murende, ube jirani, ube mundu wilibukana, manya ure inzi namanya. Mnajua hivyo? So wewe kama usha cross na Safania, kaa ukijua mimi najua wewe ni rafiki ya Safania, wewe ni mbaya wa Safania. Na kwa hayo yote pia nimeshindwa kuelewa ya kwamba is he really gone or is he around? Bwana asifiwe. You see, Safania stood in the gap na akajisahau. Safania alikuwa mtu wa kusimama apate achukue uchungu wako badala yako. Unaona vile Safania alikuwa. He has always lent us a shoulder to lean on. Ametufichia machungu, amechukua aibu. Safania could belittle himself as low as he couldn't care ati unamtusi na we hukuenda shule, ukifanya ujinga. Safania could always humble himself because he understood. He stood in the gap. It was hard for him to admit that mundu amuumizi. The last time I spoke to Safania, we spoke at length. It is me who called him. Na at the end of it, nilimuuliza, "Safania, are you well? I can sense you are struggling." And he told me that I'm not very well, but I've been in hospital na walinipima hawakuniona nikiwa na shida. And that was the last time I heard of him. And the next time I only received a call that we should pray for the family, he's hospitalized. And after a very short time, I heard the worst and I could not do anything. Bwana asifiwe sana. The only thing I can say is that the spirit of Safania lives in us, lives in me.
So ukijaribu kunikanyaga vibaya kwa sababu ya hasira, me I could also mess with you. Bwana wasaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa takatifu ya Safe Shono nya. Mimi nikisimama hapa hivi, huyo tulikuwa tunaitana twin brothers. Angalieni hiyo kitu mtaona. Mimi nilizaliwa April 5th, nimemshindia siku 15. Ukitaka chochote kutoka kwa hiyo jamaa amelala, ni huyu mtu anaitwa Shikoli Christopher Likabo Khurule Mahaya, lakini naishi Nairobi. The last month part 1 tumekuwa na Safe akiwa anaenda kuona mtoto yake Mkumu, akalala kwangu tu, tukaongea mengi sana. Hiyo mengi kumbe alikuwa ananiambia nipitishe ujumbe. The following day, my in-law Sarah, Eugene na June wakakuja kumchukua kwangu, wakaenda kuona mtoto. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya siku ya mwisho kuonana na Safe, na yenye tumeongelea ni maneno mbili ambayo nitawachia familia itimizwe vyenye inatakikana. Na wakati alirudi after one week, wakienda mambo ya hii msingo yao hii ya mikutano, alilala kwa ndugu yangu Inyama Ikabo. Kwangu nimepata mambo mbaya mbaya. Hiyo akisikia nasikiaga tu wako ndio huyo twin brother, twin brother, enda salama. Ingine nitaongelesha okera ndani hawa na niwaambie kitu moja. Umesikia hapa Musali wameongea kitu. Huyu jamaa tunatembeanga mpaka Ibunyolo. Umesikia Ibunyolo? Tunatembea kila mahali. Kwa hivyo Dani, angalia hiyo familia. Hata Daudi alitolewa kwa makondoo. Mubarikiwe kwe.
Asante sana Chris. Tuko na cousins wasichana wakuje hapa. Wasichana wa Bushangala wakuje.
Mwenye amekufa ni kazini yangu mpendwa. Baba yangu anafuata mama yake, na ni huzuni kwa sababu Zephania tulimpenda sana. He was outstanding in being very close to everyone. May his soul rest in peace.
Bwana asifiwe. I'm sure I'm going to miss Zeph. Neye ungonyanga ingo wandamenya Lugari. Rest in peace, my brother.
Praise God. Majina yangu ni Kikuyu Doreen Isambo. Mimi natoka Mdete, lakini mama yangu anaitwa Felista Sisoi. Amesema niseme pole. Pia mimi ni pole kwa sababu last time tukiwa na my cousin Zephania tulikuwa tumeenda kupeleka ng'ombe kwa mtoto wa Uncle Timeo. Kwa hivyo nimehuzunika sana, mtuweke kwa maombi. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Velma Hakai Makoli. Mama ya Zephania ni dada ndugu ya baba yangu. Nimepoteza maanake Zephania amekuwa kwa Mombasa. Akija Mombasa lazima atutafute, atusalamie hata kama na nini. Na alikuwa anatuunganisha pamoja kabisa sisi familia ya Shivere yote. Tumepoteza kama mwenzetu. Alale salama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Refa Hakai Shikoli. Zephania amekuwa The best cousin ever. Rest easy, bro.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Arnolda Shikoli Lurava. Sef alinijua kama Lurava kwa sababu alikuwa akinitease vile nilikuwa mdogo nikilia lia. Sasa alipenda kuniita Lurava to make me happy. Nitamkosa. Rest easy, my bro.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Catherine Shivere, cousin ya Safania. Tutammiss sana.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Tabitha Maundu Bedi. Zephania amekuwa ni cousin yangu ambaye nimempenda sana. May he rest in peace.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Amelia Amutavi, mama ya Safania akiwa anapata mama yangu. Safania alikuwa ndugu yangu mzuri, na kila mara tukikutana ananiita sister na mimi namuita brother, na tulikuwa tunapendana sana. Alale pema peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mniite Mchungaji Jimmy Lisutsa, nikiwa Pastor Church of God in Kakamega. Nataka kusema ya kwamba mimi walikuwa wamesema only mandugu wa Safania real, lakini mimi ni real kwa sababu kama mama yangu angeliua mama yake wakati anazaliwa, mama ya Safania angezaliwa. Mama yangu ndio mkubwa, mama ya Safania ndio anafuata. Ya pili ni kwamba watawala wa upande huu, nimesikia mama Agnes akisema anahofia kwa sababu hana usalama katika hii area. Naomba ya kwamba tusisikie alafu tuondoke, tujue ya kwamba tulete kama watawala, muwe watu wa kuhakikisha kuna usalama katika hili boma. Ameongea kwa Kisuha, labda kama yeye ni Mtukusu huwezi elewa. Aliomba usalama, na wale majirani, tafadhali tafadhali mjaribu kuleta usalama katika hili boma. Ya pili, ya tatu na ya mwisho ni kwamba my sister in law alisema hapa ya kwamba alikuwa analaumu, anasema mabwana zao ndio hawafanyi nini, hawaelekezi. Mzungu alisema behind every successful man there is a woman. Sasa shemeji, msilaumu mandugu zangu hawa, mjaribu kuwasukuma ndio wao successful kama Safania. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Hamjambo wote. Mimi ni ndugu ya Safania mdogo. Mimi ndio nimefaidika sana na ukarimu na mambo yote ya Safania. Huyu Safania peleka mimi shule na baiskeli huko Lugari, kukiwa na mfanyikazi mwingine hapo usiku sana. Pia amani yote tunafurahia kwa hii boma ni yeye. Okay, sina mambo mengi, ni hivyo tu.
Bwana asifiwe, asifiwe. Asante. Biblia inatuambia ni mzuri kuenda kwa nyumba ambayo inaomboleza kuliko nyumba ambayo ina peace. Asante kwa kila mmoja wenu kwa kuacha kazi zenu kuja kutusaidia msiba.
Mimi ni mkubwa wa Safania, lakini siwezi sema kitu Safania akiwa amesema haiwezekani. Asante, sina mengi.
Madhabahu matakatifu ambayo imesimamia matanga ya ndugu yangu the Quakers, majirani, vikundi vyote ambavyo vimewakilishwa hapa, marafiki kutoka kote kote, hamjambo. Mimi jina langu naitwa Andy Zablon Luhuiri Wengosi. Mimi ndio nafuata Safania kwa sasa, bila kabla ya kufa, but tentatively kulikuwa na mtu katikati yangu na Safania akiwa anaitwa Mebo. Mimi nilimfuata Mepo, Mepo akamfuata Safania. Mepo alikuja akatoweka hapa katikati, akaenda. Nafasi yangu katikati yangu na Safania ikawa imerudishwa, na mimi nikawa nimebaki na pengo fulani. Kwa sasa hivi Safania hayuko tena. Kwa hivyo nafasi hiyo, pengo hilo limezidi kuwa pana. Niruhusu kusema vile Mheshimiwa Wangamati alikuwa hapa, alisema ya kwamba walikuwa na mkutano tarehe 20 Disemba, na Safania alipitia kwa ule mkutano tu akisema kwamba anaenda kuhudhuria karamu ya graduation ya msichana wa mtoto wa ndugu yake. Mimi ndio nilikuwa mtoto wa ndugu yake. Safania alikuwa anakuja kuhudhuria sherehe ya msichana wangu. Aliforego the political part of it, or he tested Peter little na akakuja kwangu. Tulikamilisha hiyo sherehe, tukamaliza hiyo sherehe, na kabla aondoke kwa hiyo sherehe nilimuuliza, simu yako inafanya kazi? Akaniambia kwamba simu yangu ni kama hakuna moto. Nikamwambia kwamba nimekutumia ujumbe fulani kwa hiyo simu yako. Akasema ndio. Nikamwonyesha simu yangu, nikamwambia kwamba nimekutumia pesa ili December 25th uvae suti uonekane smart. Alinigonga mgongoni akasema, ndugu, that's the way we should live. Little did I know that nanunulia ndugu yangu simu suti ya kwenda kwingine ambaye sio Christmas. Ni uchungu mkubwa. Niruhusu niwaibie siri wana matanga ambao mmekuwa hapa. The Ingosis will have a unique character. Watu wanasema hivi, wakati Safania anakuja kwa matanga kuhudhuria, we are ignorant, we are not ignorant that Safania amekuja. We know, we have sent him. Whatever he speaks there, it is us speaking. So I want to tell you that we are united and we don't live in competition. Ya kwamba lazima mimi niseme, lazima mimi niseme. No, that is the way you have lived with my brother. So thank you very much for coming. But later, you know that we have a unique characteristics in this home. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Najua watu wengi wakisikia mimi nikisema Bwana Yesu asifiwe, watasema huyo mkafiri anasema nini? Kwa sababu sasa kufa melia kama mjinga, nimeomboleza, nimejaribu kujizuia, nimeshindwa. Wapendwa wa Kristo wenye kusema mumeokoka, nataka kuambia kitu moja. Yesu alilia wakati Lazaro alikufa na akamfufua. Mimi nimelia kama mjinga, kama mtu ambayo hajui Yesu alisema naenda kuwaandalia makao, lakini jana kanisa langu ambalo ni kanisa la Friends, ni kanisa la Safania, lilihubiri likanipatia moyo ya kwamba kuko na tumaini. So kanisa langu nawashukuru, Mungu awabariki. Sina la kusema kwa Safania. Safania has been everything to me. Like my earthly pillar. Mimi ni mtu ambayo napenda pesa. Na pesa, vile mi napenda pesa ni kwamba napenda kuweka pesa na kutumia pesa vilivyo. Ukinipatia shilingi 100,000 nitakuhesabia mpaka shilingi ya mwisho, nikwambie hiyo shilingi ilifanya nini. And that was Safania and me. I've been mentoring my family kifedha. Nawaambia fulani tutoe shilingi 10, tutoe shilingi 500, 1,000 kulingana na mapato yako, tuweke ili a rainy day might come. Na ikikuja hatutakuwa na mkono tupu. And Safania was backing me. Kwa vyote Safania alikuwa the chairman, Danny is the secretary, and Noel is the treasurer. Juzi nimeangalia kwa accounts zangu, nikawaambia wakati tuna struggle with the finances to see Safania off, nikawaambia tulikuwako na kiti ya familia. Hiyo kiti tulikuwa tunatoa tu shilingi 300. Miaka nyingi zimepita. People came up on the way na wakaniwachia pesa. Hawajaniulizako hizo pesa ulifanyia nini? Kawaambia, do you know we still have that money in KCB? Tuko na pesa zetu zimekaa huko. Tukakuwa na chama ingine inaitwa 52 Week Challenge. Hiyo 52 wiki ya kwanza ya Januari unatoa shilingi 1, siku ya pili shilingi 200, hivyo hivyo mpaka mwaka iishe. Tulikuwa nayo na familia, wakanipatia, wakanipatia, waka give up. Nikashikua hizo pesa nikapeleka kwa bank. Hii family iko na hizo pesa. Nimeenda nichukue ili to send off Safania with the money, wananiambia go and activate ABCD kwa sababu hizi pesa zimekaa kaa sana, account ni dormant. I still have that money. You can ask me, even anybody, au hiyo kitu inaweza kusaidia upate shilingi. Kitu ingine ya kusema ni kwamba mumeona watu wa Sara wengi wengi wengi. Watu wa Sara, ukiuliza Sara, mi nimekuja hapa miaka kadhaa, na wakati nimekuja hapa nikaona a different Sara. Tumetembea na Sara kama mwaka mmoja, tumependana kuliko vile imekuwa, na nikamwambia Sara, wewe ni wetu. Mungu atusaidie tushikilie Sara ili akue, asitunyang'anye watoto. Wengine wetu kwa familia ya Ingosi, by the way, hatuna watoto. Unapotunyang'anya watoto, unapotunyima nini, unataka tuende wapi?
Me, I lean on Zephania day and night. Zephania anaweza kuwa Kakamega saa 1 ya usiku na mimi niko hapa na mama Mshere. Zephania atakuja na atagonga mlango saa 3 atuambie mumelala aje, na akae acheke na atoke mpaka mama amfukuze ya kwamba enda, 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 enda. Watu wangu, mimi langu ni kusema nilikuwa nafikiri nimepoteza, lakini sijapoteza. Where Zephania has gone, I'm praying, I'm urging God to give me the strength to overcome and reach my seed, the mansion that God has made for me. Mubarikiwe.
Mbe mboere, mbe mbe mboere, mbe mkoe mboere malamunda. Now, wale ambao mmekuja kuomboleza na sisi, I want to say that for peace, we have accepted that Zephania is no longer one of us. Mimi tuliachana na Zephania on a very bitter note. When I transferred Zephania from Kiminini to Cherangany, ni mimi nilikaa na yeye kwa ambulance nyuma, na Sarah, my sister-in-law, alikaa mbele. I bitterly asked Zephania, why are you doing this to me? Niliuliza Zephania, kwa nini unanifanyia hivi? I was very harsh on him. Zephania alinirudisha akaniambia, Ababu, you will manage. And I was furious. I will manage what? What are you doing to me? That is the last conversation I had with Zephania. Na tulipofika Cherangany, we were given a very good reception. When Lichingwa, his son and the family came, mimi nika feel relieved, nikawaambia mimi naenda kazini. That was the last time I saw Zephania alive. On 26th, when I was in the office, I received a call from one of my cousins akiniambia anataka njia ya kwenda Bidii Farm kwa Butembeshe. The late Butembeshe had just died in December also, na the burial was on a weekday. Nilikuwa kazini, kwa hivyo sikuenda hayo matanga. I told that cousin, hebu pigia Zephania simu, mimi sikuenda hiyo matanga, kwa hivyo sijui njia. Wakaniambia Zephania hapatikani. That is when I called Sarah kumuuliza Zephania hapatikani kwa simu, akaniambia Zephania is unwell. Nikamwambia, can I talk to him? Akasema Zephania ako chini. Nika insist. So the phone was taken to Zephania. I talked to him. His voice was down, lakini alinipatia direction ya kwenda Bidii. Nikamwambia nikitoka kazini ninakuja kuwaona. So I left the office very late in the evening, na nilipokuja kwa nyumba I actually found my brother akiwa mgonjwa. After some time in the living room, I went to see Zephania in the bedroom and I found him unwell. Kaniambia he was on treatment. And you know, the wife is a medic, so I could not doubt that. Then after some time, I think alideteriorate, na kufikia mwendo wa saa moja, saa moja na 20, it is himself who decided that aende hospitali. Ni mimi nilichukua Zephania nikamuingiza kwa gari la rafiki, And we drove to Kiminini Cottage. Tulipofika huko, of course, that was an admission case. Zephania akakuwa admitted, and kuanzia 26 I slept on the floor. Nakona kusimiti 26th, 27th. Now, 27th jioni, Zephania tells me something. Ananiambia, in this Naitiri, there is something called NADEF. Nikamwambia, I know NADEF. Akasema NADEF inasimamiwa na my former classmate, Patrick. Akaniambia, that thing, Ababu, I want you to give a lot of attention to that thing because it is giving a lot of force for the education of our children at all levels, at the primary level, at the secondary level, and even at the tertiary and university levels. Nikamwambia, what do you mean by saying that? Because their AGM was on that 20th. Nikamwambia, I couldn't have been in their AGM because I was within the hospital. Akasema, usiachane na hiyo kitu. Then on 28th, tukakaa na Zephania. Of course, mimi nilikuwa nalala na yeye. Asubuhi ikifika, the wife anakuja na ni relieve, naenda kazini, alafu jioni ninarudi tena. Then on the 29th, tukiwa kwa hospitali watatu, Zephania amekaa kwa kitanda, bibi amekaa hapa na mimi nimekaa hapa. Zephania akaniuliza, in fact he asked us, the two of us, akauliza, how are we going to manage haya matanga? Then the wife was like, matanga gani? Akasema hii matanga ambayo tuko nayo. And the wife rebuked him. Akasema ishindwe katika jina la Yesu. And then he diverged from that. And later on, usiku nikaanza kufikiria Zephania alikuwa anamaanisha nini. So later tukazungumza when I was away, akasema Zephania can be moved from Kiminini to Cherangani for better management. Hivyo ndio tulimpeleka Cherangani. Ladies and gentlemen, Zephania is more than what people have said here. Zephania was a giant. Zephania did so many things on our behalf. Just like Andy has said, sometimes akitaka kwenda Kakamega anatuambia na tunamwambia, bwana, you are the independent person, go and represent us. Bandu wa Msadi, bandu wa Shiangala, there was only one Zephania. I cannot be Zephania, somebody else cannot be Zephania. But Zephania was a big pillar to this family. Like in soccer, khwenya khubolera ifamily yingosi nende ifamily ya Sunguti, when one of you has been given marching orders, wakati mchezaji mmoja amepata red card, what happens? Tunaambianga wachezaji wengine, can you up your game? Kila mtu aongeze game yake, kila mtu, so that we can still remain and win that match. Zephania alikuwa na marafiki, Zephania alikuwa na maadui. Zephania has died with some legal issues pending, and the people with Zephania in court over those issues, babera habauriranga. Some of these issues are long. They were there when we lost Fred. Fred nakhutsanga, we had some legal issues. Na tukasema ya kwamba now that Fred has died, we are not going to leave that alone. We have been in some battles. Now Zephania has gone. I know one Russian poet alisema, how much land does a man need? Mwanadamu anahitaji shamba kiasi gani? Ile shamba ambayo Zephania anahitaji ndio hiyo shamba ambayo tumeishi, ndio hiyo shamba ambayo tunaenda kumweka leo. That is the land That Zephaniah needs more than any other thing. All these other things are things that are just helping us to live on this earth. Lakini ile shamba ambayo tunahitaji kabisa ni hiyo shamba ambayo tumepatia Zephaniah wakati tunaenda kumlaza pale. And those who are in battles with Zephaniah, we know this story so well. My brother, my late brother, hakuwa iiba shamba. My late brother alinunua shamba. I want to say this loud and clear in broad daylight. Fred shiyaiba khumulimi tawe. Niba mbi nochira abana beru, we want to say, then maybe I will be the next one. If there is somebody killing us because of land, then that person should know that maybe I'll be the next person to die. But we are saying what belongs to us, it just belongs to us. And even if you kill me, you are not going to take what belongs to me. You're not. Zephaniah has done things for me while I was away. Hango hano nze ndi ni tsing'ombe, lakini shindikho ni liboma lia tsing'ombe tawe. Tsing'ombe tsianje tsimenya mwiboma lia Zephaniah. Hango hano ndi ni tsingokho, nindi shindikho nende inzu ye tsingokho tawe. Tsingokho tsianje tsimenyanga munzu ya Zephaniah. So that is what Zephaniah was. Tulikuwa tunaleta mfanyikazi, tunamweka pamoja, tunamlipa kama familia, and we do things as a family. We want to pray that bana beru bosi, all our children, not only Zephaniah's children, bana ba Fred, bana ba Andy, bana ba Zephaniah, bana ba Ababu, bana ba Kasandi, bana ba Shitote, we want you to live like we are living. We have several counter books where we write our family minute notes. And in that, like when Zephaniah died, coming together to meet and talk about how we're going to bury him was not a very big issue because we are used to these meetings. Long and short, wananchi, Zephaniah alitaka watoto wasome, na sio tu watoto wake. Kuna watoto Sigalagala, kuna watoto Kisiwa, and those children, some come from Kakamega, some come from Tongaren, some come from this Bungoma. So it was not about Zephaniah being a politician. Zephaniah wanted people to go to school. Na mimi nikawa nimesema, sasa Zephaniah, mimi nimeletwa huku. Mimi nimeletwa huku kama director of education. Tunataka tukae pamoja na wewe sasa, tuone ni vipi we shall promote the agenda of education in this area. I had discouraged Zephaniah about politics. Nilikuwa nimwambia Zephaniah, hii kitu in the developing countries, politics are very funny. Zephaniah akienda kwa kutafuta kura, watu wake wengi campaigners, they were actually bishops, they were pastors. Wengine walipoona Zephaniah akianguka, mwingine aliniambia alitupa voters card kwa choo. Mwingine akasema mimi narudi kwa kazi ya Mungu. Hii kazi ya politics nimeacha kabisa. We were thinking of a case in Pwani. Actually, before I came here, hata nilikuwa sijajua Pwani ni wapi. Zephaniah alichukua some two young men from Pwani, akawapatia scholarship ya kwenda TTC, Dagoretti, Nairobi International. Unajua wakati hao watoto wamekuja, na tunatafuta kura, tunatafutia Zephaniah kura Pwani. Do you know that Pwani Zephaniah hakupata hata kura moja? Zephaniah hakupata hata kura moja. Tukawa tunauliza, yani hata watoto hawanako wazazi? Hao watoto hata wenyewe hawakupiga kura. Wherever those boys are, that was around 2013, 2014. I want to encourage you, recruitment is on. Mkuje niwapatie kazi sasa. Ile kazi Zephaniah alipakisha njiani, akawapeleka shuleni, I can now employ you ili Zephaniah kazi yake ishie hapo. As I wind up, I want to say we are giving Zephaniah his final day. We want not a quarrel. We want Zephaniah to have a very clear way Nafikiria mahali alikwenda alifika tayari. And I am also very happy that Zephaniah never made it in politics. Eh? Kama angekuwa politician, tungesema Zephaniah alikuwa anasaidia watu ili wampatie kura. But now that we never gave him the seat, why don't we say hii kazi nzuri ambayo Zephaniah alifanya, abibana na hiyo kazi nzuri impeleke mbinguni. Bakhotsa, batata, mbolele mama Margaret, I own up that we need to up our game, go to our motherland better, more than we have been doing. Kwenya kuchitise kabisa, but we may not do it the way Zephaniah did it because we are not Zephaniah. Lakini kwenya kumanye bandu ba Musali, bandu ba Shiangala, mkikuja kwa hii boma, nataka mjue mmekuja nyumbani. I want you to know that you are at home. Kuja huku jueni mko nyumbani. Sarah has been my friend. She knows it for a long time. And Zephaniah in this family, among my brothers, I don't want to exaggerate. Zephaniah is the one person I call without, unajua watu wengine ukitaka kupiga simu mpaka unaanza kufanya drills kwanza, how do I begin? Eh? Lakini Zephaniah is one person you just call, he calls, and I'm not promising his family heaven because I don't have heaven. But I just want to say where I can support, I want to support you. Ichingwa, stand firm as the firstborn and lead this family. Eugene, take charge. June, Serena, wherever you are, please, mkae pamoja, mshike mama, tuseme which way do you want us to go? Omanyi, it was very hard for me to tell my mother that Zephaniah is dead. Kwa ngumu sana. Hiyo jioni, now that the son alikuwa amekuja, mimi nikasema sitaenda kwa wodi, at least Ichingwa ataenda alale na baba yake. Mimi nipumzike kidogo. And you know that is the day Zephaniah dies. Zephaniah anakufa, ninapata ripoti and I got it from the son. Ananiambia, "Dad has rested." That is the last message Ichingwa called. I was calling Sarah, she could not pick my phone. I was calling Noel, could not pick my phone. I called even Ichingwa himself, he could not pick my phone. Then he gives me a dead. "Dad has rested." Kafikiria, how do I tell mama this? Mama amenilaumu sana. Because hiyo usiku mimi nilienda kwa forest nikalia, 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 and my wife na watoto wangu ambao tulikuwa nao wote walikuwa wameenda wanaishi kwa mama. Because Noel pia alikuwa anaenda matibu, anaishi kwa Sarah Sikhendu. Sasa hiyo usiku nikaenda nikaambia mama ya kwamba Zephaniah hayuko vizuri, and you know he was already dead. Kamwambia ukilala, lala ukiomba ili Zephaniah apone. In the morning, very stupid morning, mvua ilikuwa imenyesha. Sasa nikaamuka niende niambie mama Zephaniah hayuko. Kwenda huko nikapata tayari wamama wamekaa, wamama wamekaa aluanyi, wamekuja kulia, na mama kwa nyumba hajajua kwamba Zephaniah amekufa. And how am I going to tell mama that Zephaniah is not there? Nikapombeleza, nikapombeleza, nikapombeleza. Mama bolanga usame. Shinali khuna ninjira yende nakhubolere Zephaniah khutsitawe. Khandi nakanakananga khunuba olurina. Mama indi sasa nze ndi hango hano. Kwambenzilanga shili hale sana tawe. You know, her first word, yabola Zephaniah amukoriranga ingurumani, eh? Kho mama, umanyi khwakhuyanza. Mama, we love you. Khwakhuyanza sana mama. Khwenyanga utinye, khuchende tsa nibe. Shikhunyala khukhola, khulakhola. Nishikhanyala khukhola tawe, Nyasaye alakhola. Nikhali khwenya ubetsa mukhana weru mulayi mwene. On 25th, tarehe 23, the one meeting that Zephaniah missed for the first time, when we were cutting the cake in my mother's house, khwarebanga ni Zephaniah deda alali shina? Atsitsa mukanisa, mala bala khukalukha tawe. Ne kumbe huo ndio Zephaniah alikuwa anapatwa na ugonjwa. Mama, we love you. Mama, khwakhuyanza, khwenya usinje ni tsingulu, shichira khulasinjira nibe. Nulira tsa khula khuli. Bakhana bobo, bayayi bobo bosi, khusinjiranga nibe, khubolanga, sasa khali khuliri khurina, Zephaniah tsi. Me I've accepted.
We want to move forward. Zephania is gone. But can he leave a legacy behind? Bindu bilayi byenye Zephania yenyanga khukhole, khwenya khusinjile mubindu byenebo nende tsingulu kabisa, and under the chairmanship of that mama called Agnes Masitsa Shanyiza. And with these many remarks, mourners, Nyasaye amulinde muno bosi.
Takapolia. Kanisa tuwasaidie.
Ogopa, ni salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni.
Asante, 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 asante.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Serena, namrudishia Mungu shukrani. Namrudishia Mungu shukrani kwa sababu ametupa uzima, mimi na wewe. Ama unadhani kukuja hapa siku ya leo ilikuwa lazima? Ama unadhani ilikuwa tu lazima ukuje matanga ya Zephania? Inabidi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Pia nataka kuwashukuru nyinyi kwa kuja kwenu. Mmeacha kazi zenyu mbalimbali mkaamua kuja ili tuweze kumsindikiza baba yangu pamoja. Nawashukuru sana. Siku ya leo nina furaha, pia nina huzuni. Nitaanza na huzuni. Nina huzuni kwa sababu baba yangu ametuacha. Sometimes huwa najipea hopes nikisema ama ameenda hiyo conference ya friends yenye amezoea kuenda kila siku Kakamega, maybe atarudi. Ama najipea hopes nikisema maybe tu amelala ataamka, but in real sense inabaki ameenda and he's gone forever. Na huzuni kwa sababu hakuna mtu mwingine mimi nitaita baba, maybe tu Baba Yesu, lakini hakuna baba mwingine nitaita. Alafu pia nina furaha pia kwa sababu hii ni mambo ya Mungu. Mungu si ndo ameamua ikuwe hivyo, mbona nikatae? Juu najua hatatuacha. Unajua kuna mtu ameniambia ati Serena, wewe na mama yako mko very strong. Tuko strong kwa sababu Mungu ndo anatusaidia. Kuna mwenye ali expect tutafunga leso kwa kiuno tukibingika kwa vumbi tukilia woi baba yangu, lakini hajaona. Hiyo tu imefanyika kwa sababu Mungu yuko na anaona, si ati ametuacha. Si ati nianze kusema woi Mungu wewe ni mbaya, umechukua baba yangu. Haiwezekani. Pia kwa baba yangu amekuwa mtu mzuri sana, amesaidia wengi bila kulipisha. Kama ni kupeleka watoto shule, amewapeleka, amelipa fee. Lakini saa hii najua nikisema kama unajua Zephania amesomesha mtoto wako uamke, hakuna mtu ataamka. Lakini sita blame juu hivyo ndio tuliumbwa. Alafu To my dad, acha rest in peace, najue mi niko kama wengine hayuko, niko kwa ajili ya familia. Na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa June, mi ndo watatu wa Daddy Zephania. Zeph was a great dad, a loving father, a darling father to all of us. May he rest easy.
Halo? Halo? Mnaambiwa Bwana asifiwe, hamtaki kujibu. Nani amtaka asifiwe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni Eugene, na mimi siogopi. Mimi ndio last born kwa wanaume. Tuko wawili. Dada alishajipanga, ameenda. Nashukuru ameenda. Nilikuwa naona Serena ndio alikuwa shule, lakini amemaliza, amepass form 4. So tuko poa. Tutajaribu ile imebaki. Kama kuna ule anaweza tushikilia, lakini hatuombi, tunaweza. Mungu yuko. Sema haleluya. Wengi wananijua, kwa wale hawanijui hawataki kunijua. Baba nimetembea na yeye sana kwa campaigns, mimi ndo nilikuwa driver wake, tukiingia wapi na wapi, nilikuwa na rasta nikanyoa. Huu ni Eugene. Ai, siogopi. Sasa kwa wale wananijua, mimi nawajua kama nyie hamnijui. Nashukuru, nasema karibuni sana huku kwetu. Asanteni kwa kuja. But ni sawa, dada amekuwa kwa mikutano mingi, mimi nimekuwa naye, nimeattend so many meetings with most of you guys, but I was just silent. Lakini sasa time yangu ya kuongea imefika. Hiyo time nilikuwa driver wake na mtu wake wa mkono. Kwa hivyo saa hii ukiona naongea, jua ni mimi nimebaki. Are we together? Nimesemaje? Mimi siogopi. Sawa, my dad taught me that. We fought and I've been his right man for so long. Wengi wananijua. Nimesema ule hataki kunijua, hataki. Anyway, kila naweza sema sisi ndio tuko, tutakazana. Our mother is here. We will do everything for her. So, tafadhali, jaribu tu. We jaribu tu, mam. Jaribu tu kitu yoyote kwa mam. Jaribu tu. Hivyo tu, jaribu tu kitu yoyote kwa nani? Thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Familia ambayo mimi ni mmoja wao, kanisa na mkutano huu wote, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Yes, nashukuru sana. Acha nianze na shukrani. Kwanza kabisa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wakati kama huu, maana tunaambiwa kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kufurahia na kuna wakati wa kuhuzunika, lakini katika yote tunahimizwa kwamba tukaweze kumshukuru Mungu, maana sisi tunaamini kwamba Mungu ana mawazo mema kutuhusu, hata wakati ule ambapo hatuwezi kutambua wema katika hali ambayo tumo, tunaamini kwamba ana mawazo mema kutuhusu.
Na kwa ajili ya imani hiyo, hata siku kama ya leo tunaweza tukasimama tukasema kwamba jina lake likaweze kuhimidiwa. Nikubalie mwanzo kabisa kushukuru kanisa la Quakers. Mmekuwa pamoja nasi tangu tulipopata msiba huu, mmetushikilia sana. Imekuwa muda ya karibu wiki 3, na kila siku baada ya nyingine mmekuwa pamoja nasi. Hatujakosa kuona mtu yeyote au mtu mmoja kutoka kanisani. Na siku ya leo ningependa tu kutambua na kushukuru sana sana kwa upendo mkubwa ambao umetuonyesha kusimama pamoja nasi wakati mgumu. Pia nichukue nafasi pia kushukuru kamiti ambayo imekuwa ikitusaidia na mpango huu, ikiwa ikiongozwa na Chairman Otsula Edward na viongozi wengine. Tunasema asante kubwa sana, maana kila wakati naona kwamba mnafika mji huu mapema sana na mnaketi hapa pamoja nasi mki discuss na kuplan this event even to the late hours of the day. And I'm just thinking that these are people with families, people with business, people are busy, but they decided to take the time to come and mourn with us, to take the time to come and spend with us and give their ideas, give their resources, give their wisdom, give their counsel to see that our dad is given a befitting send-off. So sincerely, I want to say that I'm very grateful and I really appreciate your efforts, your selfless, and your sacrifice. We really appreciate, and God bless you so much. I also want to thank the church from mom's side. We really appreciate. We've seen your effort, we've seen your support. May God bless you. And also to thank every person that is here, that has been part of this journey, the whole community, the whole village. We've seen your love, we've seen your support. We really appreciate and we don't take it for granted. Taking your time for close to 3 weeks, just being with us to see that our Mzee is given the respect that he deserves, we really appreciate as the family of Zephaniah. God bless you and do you good, and may you never lack. Before I proceed, I want to recognize the presence of the people that have come from afar to condole with us, and I'll just allow me to mention the teams, and then they'll be rising up and waving as we proceed. Let me start by appreciating my colleagues from Nairobi. If they're within, you can just stand up and wave. Maybe they've gone for lunch. Colleagues, Eliud, Purity, Lydia, are you around? Yes, Lydia is there. Let's appreciate her. Thank you so much. Let me acknowledge the presence of my church members from Kiambu. If they are here with us, you can stand up and wave to the crowd. Yes, we have some behind there. Thank you very much for coming all the way to here to mourn with us. I really appreciate. God bless you. Ningependa pia kutambua, we have friends from Victory International Fellowship from Nairobi. If you're here, please, you can wave. We appreciate you. Victory International Fellowship, VFI. Okay, I will assume that they are having lunch. And then nikienda kumalizia, ningependa pia kutambua uwepo wa mashemeji wangu kutoka Baringo. Najua wako miongoni mwetu. Kwa dakika moja tu ningependa wasimame wakuje hapa mbele waonekane, alafu mmoja wao akaweze kuongea. Tafadhali mashemeji kutoka Baringo, tafadhali.
Bwana.
Okay, naambia inaweza kuwa wameenda lunch pia. Haya, kabla nimalizie, mimi nina jamii, nimeoa na mke na nina watoto watatu na tuko pamoja nao hapa, na najua kitu moja, hata kama baba amelala, najua kitu moja, baba aliwapenda kabisa kabisa kabisa.
Na nashukuru kwamba hata siku ya mwisho kabla baba aende alifanikiwa au tulifanikiwa kumuona na tulikuwa pamoja na wajukuu wake. Hata ingawa alikuwa na ugumu wa kuzungumza siku hiyo, alikuwa na ugumu wa kupumua, akipoona wajukuu wake alijikaza, akawasalimu na akawaongelesha. And that's the last time I had my dad talk before he rested. And so now I would want to take this chance to give to my children to say hi and maybe say a word about their grandfather before the mama speaks.
Thank you. Hi everyone. My name is Jawabu. I miss Grandpa as my only one. Rest in peace, Grandpa. Good morning. I mean, good afternoon. Praise God. Praise God again. My name is Jabali Wiala, and I miss Grandpa so much, for his last one was Jabali. Rest in peace.
Good afternoon, everyone. We are grateful this afternoon for your coming, even to mourn with us. And I want to say that Dad was such a good father-in-law. He received me very well. He loved us as his children, and we are grateful for the time that we've been with him. We will miss the moments that he will always call, his long calls, and every time he will call you, daughter, are you okay? Munakula nini huko? You know, munaendelea aje? Wajukuu wako aje? He used to really inquire a lot about them, and we can say Daddy was a loving person to everyone he met. When he came to Nairobi to our friends, he was always so loving. And we thank God that he lived a good life. So, thank you.
Amen. I'll shortly talk about my dad. It breaks my heart so, so much for me to stand here and looking at that coffin and comprehending that the person lying in that coffin is dad. I have attended funerals several times, but today I'm attending a funeral of someone who's been part of my life, someone who has celebrated me, someone who's raised me up, someone who's been there for me in all my life. I speak of my father as a very present father in my life, in the life of all of us as the children. Every event that significantly touches on our lives, Daddy has never missed any. I remember when I was going to nursery school here at Sango Primary School, it's my father who took me to school. I remember the time that I was preparing to sit for my KCPE exams in Lodwar. My father was there, present. And I remember even those times, he took time to pray for me before I got to school for the exams. The time for joining the high school, I was called in a school in Lodwar, but he didn't want me to school there, so he took all the efforts to find somewhere for me to join high school. And I could feel the effort, I could see the effort that he gave him, that his son received the best. When we are doing our KCSE, joining the university, During my graduation, when you see my father, the joy that he had in him, you could think that he's the one graduating. And me, I felt how my dad was proud of every milestone that I was making in my life. I could feel the joy of a father seeing the achievement of the child. So for me, Dad has been that rock that I looked up to, that counsel. When you feel in a place, you reach a place and you are not really sure of what to do, of where to turn, Dad, one thing you can be sure of when you consult, he will give you a direction. Something that I'll celebrate my father is he's always been a honest person, a person who wants to see fairness and justice. My father was selfless. He did not think about himself. He gave out himself for the sake of others. He rejoiced when he saw the success of others than himself. And as many people have spoken here and have said, even when you look at his campaign things, it was not about himself. It was about the good of other people. My dad would sacrifice anything just to see that you're okay. If my father wasn't selfish, then maybe today he could be very, very, very rich. Because the connection that my father has had, they're quite enormous, but he never used the connection for his own benefit. Every connection that he had, he thought of how good and well he can use it for the benefit of other people and the community at large. And even it is a testament to see that all of us that are here, if every one of us is given a mic to say something about that, you miss nothing to say. I believe that every life that is here, that knew Zephaniah, there's something that he did to their lives. And so today, in as far as it's a sad day, also we want to celebrate this man. For me, Dad is a great man I've ever known. In as far as he's gone, his legacy, his values lives with us. And as a son, I stand here to say that as a family, me and my siblings and my mother, we're going to stand. We're going to stand through the values that our Father has instilled in us, the values he's taught us, the morals he's put in us. I think they're enough to make us stand and withstand the challenges. The church, Quakers, nyinyi mmekuwa watu wa karibu sana. Mimi nikiwa mdogo nilizaliwa hapa nikiwa mdogo, tukikaa na kuku hapa akichunga. Na church Quaker mmekuwa watu wa karibu. Nimeshiriki Quaker tukienda Shilila pamoja na dad, pamoja na kuku. And I just moved when I went out of here, when I went to live in town in Nairobi, at the time maybe imekuwa ikichukua muda, sijakuwa nikikuja church sana. But wherever you are, the church Quakers, just know that you are in our hearts. You've shaped our lives, you've been part of our lives, and you can never be wished away. And in as far as Dad has gone, we are still together. God bless you so much. My brothers, my sisters, Dad has gone, but here together in unity, we're going to soldier on, and we're going to overcome, we're going to stand, we're going to make our Father wherever he is proud. When he looks behind and sees that we stand, we stood, he will be proud man wherever he is. Mom, as Eugene, Serena, and June have said, we are here, we will support you, we will stand with you, we will do everything within our power to see that you're okay. You can count on us. By the help of God, we are here. And you know that God is that faithful friend, a closer friend. He never forsakes. He will stand with us and will win. God bless you so much, and God do you good. And once again, thank you for coming to be with us.